Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa George Malima Lubeleje, mbunge wa Mpwapwa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikiongeza posho na maslahi ya madiwani nchini kwa awamu kulingana na uwezo wa halmashauri kukusanya mapato ya ndani. Serikali ilipandisha posho za mwezi za madiwani kutoka shilingi 120,000 kwa mwaka wa 2012-13 hadi shilingi 250,000 kupitia waraka wa tarehe 16 Agosti 2012 na posho za madaraka kwa wenyeviti wa halmashauri na wenyeviti wa kamati za kudumu za halmashauri. Aidha, katika mwaka wa fedha 2014-15 kupitia waraka wa waziri mwenye dhamana wa serikali za mitaa wa tarehe 23 mwezi wa 12 2014, serikali ilipandisha posho za madiwani kutoka shilingi 250,000 hadi 350,000 kwa mwezi kwa madiwani na shilingi 350,000 hadi shilingi 400,000 kwa mwezi kwa wenyeviti wa halmashauri na mamea, pamoja na posho nyingine kama ilivyoainishwa kwenye waraka wa tarehe 26 mwezi wa 11 2007. Mheshimiwa Naibu Spika, ongezeko la posho na maslahi ya madiwani inatokana na halmashauri kuongeza makusanyo ya mapato ya ndani. Hivyo natoa wito kwa halmashauri kuimarisha makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri ili kujenga uwezo wa ndani na kulipa posho hizo kwa madiwani.
Mheshimiwa George Malima Lubeleje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, anasema kwamba halmashauri waongeze makusanyo ya mapato ya ndani, own source. Na kwa kuwa serikali ilichukua vyanzo vingi vya mapato ambavyo vilikuwa vimepatia halmashauri mapato, sasa serikali inasema halmashauri ziongeze makusanyo ya mapato ya ndani. Hayo makusanyo ya ndani zatoka wapi hizo pesa? Na kwa nini serikali isiongeze ruzuku ili madiwani waongezwe posho? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa madiwani ni viongozi kama sisi wabunge, na kwa kuwa viongozi wa kisiasa wengi wamewekwa kwenye sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa, kwa nini hawa madiwani nao wasiwekwe kwenye sheria hii ili waweze kutambulika kisheria, kwa sababu ni viongozi muhimu katika uchaguzi mkuu? Ni mafiga matatu. Baada ya uchaguzi figa la tatu linameguka, wanakuwa viongozi wa kawaida. Naomba majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa George Malima Lubeleje kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza, Mheshimiwa mbunge anauliza kwamba kwa sababu kuna vyanzo vimechukuliwa na serikali kuu na kwa hiyo mapato ya halmashauri yamepungua, ni kwa nini tusitoe ruzuku? Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ieleweke kwamba vyanzo vilivyochukuliwa kulipa kodi ya majengo inakusanywa na TRA kwa niaba ya serikali nzima, lakini fedha hizi zinarudishwa kwenye halmashauri kwa ujumla wake kufanya kazi shughuli za maendeleo katika halmashauri zetu hizo hizo. Kwa sasa hili jambo la ruzuku halijafanyiwa kazi, naomba tulipokee, tulifanyia kazi kadri uwezo utakavyoruhusu, basi tuone kama kuna uwezekano kupeleka ruzuku. Lakini kwa sasa kama nilivyojibu kwenye jibu langu la msingi ni kwamba posho za madiwani na malipo mbalimbali zinatokana na vyanzo vya ndani, na sasa tupo kwenye mchakato wa kuandaa bajeti 2019 na 20. Naomba halmashauri zetu ziangalie uwezekano wa kuongeza posho na mapato ili waweze kujilipa wenyewe, kwa sababu ndipo msingi wa malipo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, jibu la pili, swali la pili anazungumza habari ya sheria kuweza kuwatambua. Hili ni jambo jema, lakini kwa sheria iliyopo huu ndio utaratibu wa kawaida. Sasa kama kuna maoni mengine kama alivyopendekeza, tupo tayari kuyapokea, tuyafanyia kazi na hatimaye kuingiza kwenye sheria ili waweze kulipwa kama watumishi.
Mheshimiwa, tunaendelea na ofisi ya Makamu wa Rais.
Na swali la mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Abdurrahman Ghasia, yeye anauliza ni lini serikali itakarabati mifereji ya maji ya mvua na kuta za mito inayoingiza maji ya bahari katika mji wa Mikindani ili kurejesha katika hali yake ya awali. Swali linaelekezwa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, na naibu waziri Musa Sima anakwenda kulijibu swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa Sheria ya Mazingira ya mwaka 2004 kifungu cha 129 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza wajibu wa kila mamlaka ya serikali za mitaa kwenye eneo lake itajenga au kuandaa mifereji ya maji ya mvua. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo kumekuwepo na changamoto ya kujaa kwa maji katika maeneo mengi nchini yanayopakana na bahari kunasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kufanya baadhi ya mifereji kushindwa kumudu athari zake. Kufuatia hali hii, serikali kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imeanza kuchukua hatua zinazolenga kuzuia na kupunguza madhara yaliyojitokeza katika maeneo yaliyoathirika nchini, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya jumla ya maeneo haya ikiwemo Mikindani, ili kuwezesha kuandaa mpango wa taifa wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, serikali ipo katika hatua za kuandaa mpango endelevu wa kitaifa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, yani National Adaptation Plans, wenye malengo ya muda wa kati na muda mrefu ili kuboresha usimamizi wa mabadiliko nchini kwa kushirikiana na halmashauri zote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kujenga uwezo wa kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, tunashauri halmashauri za maeneo husika kuingiza gharama za ukarabati wa mifereji kwenye bajeti zao ili kupunguza athari zisizozidi kuongezeka kwa kuiga mfano wa jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, swali.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya mwaka ya shughuli za kamati kwa kipindi cha Februari 2018 hadi Januari 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, kwa niaba yake Mheshimiwa Gulamali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya shughuli za kamati kwa mwaka 2018-2019. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa bunge, tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi.
Naam, swali la mwanzo hii leo ni la Mheshimiwa Shabani Omari Shekilindi, anauliza kuendesha bodaboda ni ajira kama zilivyo ajira nyingine nchini. Je, serikali ina mpango gani wa kuwajengea uwezo vijana hao ili kuifanya kazi hiyo iwe rasmi na yenye kutambulika kama kazi nyingine? Swali limeelekezwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa siku ya leo na linakwenda kutolewa majibu na naibu waziri Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kutambua bodaboda kama mojawapo ya usafiri wa kubeba abiria nchini kisheria, mwaka 2017 ilifanya marekebisho ya kanuni za usafirishaji za mwaka 2010 ambapo waendesha bodaboda walirasimishwa kwa kupatiwa leseni za usafirishaji. Leseni hizo zinatolewa na mamlaka za miji, wilaya na majiji kwa niaba ya SUMATRA ili kuhalalisha shughuli za uendeshaji bodaboda. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwajengea uwezo wa waendesha bodaboda, serikali inatekeleza mipango ifuatayo. Kwanza ni kutoa mafunzo ya udereva kupitia jeshi la polisi kwa waendesha bodaboda na hatimaye kupatiwa leseni za udereva. Aidha, kama ilivyo katika vyombo vingine vinavyotoa huduma za usafirishaji, usalama wa waendesha bodaboda na abiria umeendelea kusimamiwa na kulindwa wanapotekeleza majukumu yao barabarani. Pili, kuhamasisha uundwaji wa vikundi vya waendesha bodaboda ili hatimaye viweze kuwezeshwa kwa mitaji na mafunzo kupitia mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na wadau wengine. Tatu, ni kuwapatia maeneo ya kuegesha bodaboda na kuyatambua pamoja na kuwapatia vitambulisho. Na nne, ni kuwapatia waendesha bodaboda mafunzo ya ujasiriamali na hatimaye kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu na kuwaunganisha na taasisi zingine za fedha zinazotoa mikopo. Na mwisho ni kuwapatia elimu juu ya faida ya kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na kuwaunganisha na mifuko husika.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Sasa naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kuwa bodaboda zimetoa ajira nyingi sana hapa nchini. Je, serikali haioni sasa kuwa kuna haja kubwa ya kuwawezesha vijana hawa mikopo kwa wakati kuliko ilivyokuwa sasa? Swali la pili, kwa kuwa vijana wengi wamejiunga na vikundi na hawajawahi kupata mikopo, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, upo tayari kuongozana na mimi kwenda kuona vikundi vile vya vijana na kuwapatia mikopo ambao mikopo hiyo hawajawahi kuiona wala kuisikia, hasa kwa vijana wa wilaya ya Lushoto?
Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Shaban Omar Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nikianza swali la kwanza la uwezeshaji kwa wakati kwa vikundi hivi vya bodaboda. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kama ujibu katika swali langu la msingi ni kwamba serikali inachokifanya hivi sasa ni kushirikiana na mamlaka za halmashauri, manispaa, wilaya na majiji ili kuona namna bora ya kusaidia uundwaji wa vikundi hivi, kwa sababu ni ngumu sana kumwezesha bodaboda mmoja mmoja pasipokaa katika vikundi, na ndio maana hivi sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani tumeendelea kufanya maandalizi ya kuhakikisha kwamba vyama hivi vya bodaboda katika mikoa na katika ngazi ya taifa vinasajiliwa ili tupate namna bora kuweza kuwahudumia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala la mikopo linategemea utayari wa wahusika, kwa maana ya kuunda vikundi na kuunda katiba ili wawe tayari kwa ajili ya kukopeshwa. Nitoe rai kwa vikundi vyote vya bodaboda nchini ambavyo viko rasmi watumie fursa ya mikopo inayotolewa na serikali na taasisi mbalimbali za fedha, hasa ukiwemo mfuko wa uwezeshaji vijana kiuchumi ambao umelenga katika kuwapatia maendeleo vijana. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhusu vijana wa Kilindi. Nitoe tu rai kwanza kwa waheshimiwa wabunge wote wale ambao wana vikundi vya vijana na wangependa kunufaika na mfuko wa maendeleo ya vijana, sharti moja kubwa ambalo lipo ni uanzishwaji wa SACCOS ya vijana katika halmashauri husika. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, niko tayari kwenda Kilindi pamoja na Mheshimiwa Omar Shekilindi kwenda kuangalia vikundi vya vijana, na vile vile Mheshimiwa Spika, kama watakuwa wamekidhi mahitaji ya uwezeshaji wa mfuko wa vijana, basi tuko tayari kuwezesha vijana wa Kilindi ili waweze kunufaika na fursa zilizopo katika nchi yao.
Mheshimiwa Susan Lyimo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa katika majibu Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kwamba Sumatra imefanya maboresho na anatoa leseni kwa bodaboda, nilitaka kujua ni kwa nini kumekuwa na restriction kwa bodaboda kuingiza bodaboda zao katikati ya jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hairuhusiwi. Nilikuwa naomba majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Susan Lyimo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli katika mkoa wa Dar es Salaam uongozi wa mkoa uliweka utaratibu wa namna vyombo hivi vya usafiri vitakavyoingia katikati ya mji kutokana na changamoto ambazo zilijitokeza awali, likiwemo swala la msongamano pamoja na usalama. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tayari kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wameanza kuratibu zoezi hili katika umakini mkubwa ili kuona namna bora ambavyo wafanyabiashara hawa pia watafanya biashara zao. Kwa katika maeneo mengine ziko sababu za kimsingi za kwa nini yametokea masuala hayo, lakini kubwa limekuwa ni swala la kiusalama, na ndio maana serikali hivi sasa imeanza kuyatambua maeneo rasmi ya maegesho na kuwapatia vitambulisho ili ikitokea jambo lolote la kiusalama tuweze kujua ni wapi limetokea na tuweze kutrace ili kuondokana na dhana hii kwamba bodaboda ni wahalifu.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Na swali la ofisi ya Rais TAMISEMI la Mheshimiwa George Malima Lubeleje anasema waheshimiwa madiwani wana majukumu mengi ya kufanya katika kata zao na posho wanayolipwa kwa mwezi hailingani kabisa na majukumu yao. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza posho za madiwani hao? Swali hili linakwenda kujibiwa na naibu waziri TAMISEMI
Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwita Waitara.